Is inspired by the Indian Ocean. This exclusive residential community offers the ultimate in coastal living along Links Road, Nyali, near Mamba Roundabout. With breathtaking views of the golf course, ocean and landscaped gardens, every moment spent in your home is an experience of tranquility, comfort and luxury. Every detail of your spacious, fully furnished apartment has been designed with your comfort and style in mind, with open plan living spaces, high ceilings, and elegant finishes that exude sophistication and relaxation. Experience resort-style living with a wide range of amenities, including a state-of-the-art fitness center, swimming pool, children's playground, 24-hour security, and concierge services. Experience the ultimate in luxury living and golfing at Nyali Golf View. Contact us today to schedule a visit and discover the lifestyle of your dreams. Nyali Golf View Residence, luxurious accommodations inspired by the Indian Ocean.
I can't say I sing for a living. I influence for a living.
I don't take anything less.
I thought we are coming to change this situation.
Drama unfolding.
You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet.
Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate.
Allah.
Oh, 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 sister.
Wakati mwingine kama weekend, mimi najiachilia.
Hata ukumbuki hii story.
Nikifika watu wangu wote wakinipokea na kupokeleka.
Umeset the mood.
Nimeset the mood, naweza kupokeleka.
Nikitumai kwamba mzima popote pale ulipo, nikikukaribisha katika kipindi Mfahamu Kiongozi. Jina langu Elizabeth Mutuku.
Na mtazamaji, sauti hiyo ni ishara tosha kwamba imetimu saa 1 kamili juu ya alama kutoka hapa katika chumba cha matangazo jijini Nairobi, ambapo kwa sasa tunapeperusha taarifa za Upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Lakini kwa sasa wacha kwanza tupate vidokezo.
Raila Odinga atangaza awamu ya pili ya maandamano.
Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba,
akidai serikali ya Rais Ruto haizingatii matakwa ya kufanikisha maelewano. Walimu watatu kutoka shule ya upili ya Nyabisia kaunti ya Kisii wafikishwa mahakamani kwa madai ya kumdhulumu mwanafunzi na kuharibu sehemu yake ya uume. Na mamlaka ya kudhibiti majanga yatangaza kuwa Wakenya milioni 4.4 wangali wanahitaji chakula cha msaada kutokana na makali ya kiangazi yaliyoathiri kaunti 23.
Mtazamaji unafuatilia matangazo kupitia kwenye mtandao wa Facebook TV47 Live moja kwa moja. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeongeza wanachama zaidi katika kamati yao itakayohusisha katika mazungumzo na kamati ya Kenya Kwanza ili kutatua mzozo kati ya upinzani na serikali tawala. Flora Limuki na mengi zaidi.
Wakili Paul Mwangi sasa atakuwa katibu mkuu wa jopo la Azimio la kuongoza mazungumzo na Kenya Kwanza, huku Jeremiah Kioni na Makau Mutua wakiteuliwa kuwa mawakili wao. Uamuzi huu sasa unaonyesha nia ya muungano huo ya kutaka kutatua mzozo huo nje ya bunge.
First, Professor Makau Mutua, and second, Honorable Jeremiah Kioni. Three, We have appointed Advocate Paul Mwangi to act as joint secretary. There is no way you can have any process that is strictly parliamentary. It can end up in parliament ultimately, but it cannot be strictly parliamentary. In any event, we have just said that the process was initiated by our principals. Our own principle is not in parliament.
Jopo hilo linaloongozwa na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo limelaumu muungano wa Kenya Kwanza kwa kuchelewesha mazungumzo hayo, ikizingatiwa kuwa waliwateua wanakamati wao siku kadhaa baada ya Azimio kuteua wake punde tu Rais Ruto alikubali kuwe na mazungumzo na upinzani.
We reiterate our readiness and commitment to the process, but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the 7 members of the team, and up to now, note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage.
Na mzozo kati ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio sasa unatarajiwa kutokea baada ya muungano wa Kenya Kwanza kumteua mbunge wa Eldas Adan Keynan kuwa miongoni mwa wanakamati wa maelewano hayo. Mbunge huyo wa Jubilee alikuwa mwanachama wa muungano wa Azimio kabla ya kuhamia Kenya Kwanza baada ya uchaguzi wa Agosti mwaka wa 2022.
The cost of living, especially reduction in unga, fuel and others, is our priority number one. We expect to raise it as the very first issue in our talks. Oh yes, this is mine. Thank you.
Flora Limuki, TV47.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba takriban wiki moja tu baada ya muungano wa Azimio la Umoja kumtimua mbunge maalum Sabina Chege kutoka wadhifa wake kama naibu kiranja wa wachache katika bunge la kitaifa, aliyekuwa mwakilishi wa wanawake huyo wa kaunti ya Murang'a hatimaye amepinga kuondolewa kwake kutoka wadhifa huo. Na kama Mike Kagongo anavyotuarifu ni kwamba muungano wa Azimio ulimwandikia Spika Moses Wetangula kumtimua Sabina katika wadhifa wa uongozi, akidadisi kwamba hatatoa uamuzi haraka iwezekanavyo.
You must distinguish between a parliamentary party and a minority coalition or majority coalition.
Mabishano makali kuhusu kutimuliwa kwa mbunge maalum wa chama cha Jubilee Sabina Chege kama naibu kiranja walio wachache yalitawala bunge la kitaifa hii leo alasiri, huku viongozi wa muungano wa Azimio wakifanya kampeni ya kumwondoa madarakani.
I want to plead with you to uphold the dignity of this house and announce the removal of Honorable Sabina Chege as a deputy minority whip and allow me to send the name of her replacement as soon as I make a decision.
There has never been a debate when a chairman of a committee or a member of a committee or a whip is being removed. Why do you allow the removal of the deputy whip to be removed?
Spika Moses Wetangula awali aliarifu bunge kwamba mnamo Aprili 6 alipokea barua ya kutoka kwa kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi kuhusu uamuzi wa muungano wa Azimio wa kumwondoa katika wadhifa huo. Wakati wa kikao cha bunge la siri, Chege alipinga hoja hiyo akimtaka spika asitishe uamuzi wa mabadiliko hayo ili kutoa muda zaidi wa kufikia mwafaka wake.
We will not allow to be conned, Mr. Speaker. And we will repeat again, it's going to be noisy and messy, Mr. Speaker. Do not forget the journey we have walked together.
Chege alisema hakuwa amejulishwa wakati muungano wa wachache ulipofanya uamuzi huo, kwani chama cha Jubilee hakikuwa kimealikwa kwenye mkutano huo wa kundi la wabunge kwa mashauriano kuhusu swala hilo.
There is no justice, Mr. Speaker, and the due process has not been followed. As I've again mentioned, Mr. Speaker, I've only had this on the floor of the House.
While the people of Murang'a and the people of Kenya know the Honorable Sabina as a very efficient leader, the people, the members of Jubilee in this House have nominated the Honorable Sabina to represent them in the coalition that they are represented.
Chege alisema kanuni za bunge zilizotajwa na Wandayi hazipatani kwenye kifungu cha 47 cha katiba kuhusu usimamizi wa utekelezaji wa haki. Mbunge huyo alidokeza kuwa chama cha Jubilee kilikuwa kimeanzisha mchakato wa kujiondoa kutoka kwenye muungano wa Azimio, kikishinikiza kitambuliwe bungeni. Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi akisema kuwa chama cha Jubilee kilijinyima haki zake za kutambuliwa bungeni.
Kulingana na wanachama wa Azimio la Umoja, Chege alifeli katika jukumu lake kwa kumuunga mkono Rais William Ruto, wakibainisha kuwa majukumu ya kiranja wa bunge ni pamoja na kuwaleta pamoja wanachama wa muungano huo.
So it is premature to suggest that Jubilee is being punished. She has got no idea whom I'm going to recommend to present their name as her replacement.
Hata hivyo, Spika Moses Wetangula alisema atatoa uamuzi haraka iwezekanavyo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Go on, Wandayi.
Tukitoka huko kwingineko ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ametangaza kurejea kwa maandamano licha ya mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio. Odinga amekariri hayo wakati wa kikao cha pamoja na wanaharakati wa kupigania demokrasia katika jumba la Ufungamano hapa jijini Nairobi. Na kama Apollo Kamau anavyotuarifu ni kwamba Odinga na vinara wenza wamesema hatua hiyo imetokana na hatua ya Kenya Kwanza kukataa maombi yao ya mazungumzo.
Muungano wa Azimio ulipiga kambi katika jumba la kihistoria la Ufungamano ambalo ni maarufu kwa upiganiaji wa demokrasia na haki za kibinadamu tangu miaka ya 80.
Kupambana, kupambana.
Na hapa ndipo kinara wa Azimio Raila Odinga alitangaza maandamano yatarejea sambamba na mazungumzo na serikali, akisema Kenya Kwanza imekataa kusikia maombi manne makuu ya upinzani.
Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Dawa ya moto ni? Dawa ya moto ni? Kwa hivyo sisi tutaendelea.
Odinga akiungwa mkono na vinara wenza Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni na Eugene Wamalwa ambao wamesema muungano huo utasimama imara mpaka ukweli ujulikane.
Lakini saba ni lazima itafunguliwa. Kama hautafungua, Wakenya watafungua kwa nguvu zao zile wamepatiwa na katiba.
Kulingana na makubaliano yaliyosomwa na mwanaharakati Suba Churchill, wanaazimio wanashikilia kupunguzwa kwa gharama ya maisha na bei ya bidhaa muhimu, kufunguliwa kwa sava, kuundwa upya kwa tume ya IEBC na kurejeshwa kazini kwa Cherera 4.
Kenya Kwanza, let me be respectful to them today, are not serious about this dialogue. They clearly are not. And I think out of this consultative forum, the resolutions that will come out, need to call them out.
Kwa kifupi, hakuna lolote ambalo limebadilika kutokana na misimamo mikali na kuibua swali, je, mazungumzo yatafua dafu? Apollo Kamau, TV47, Nairobi.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba aliyekuwa kamanda wa kikosi cha kukabiliana na ghasia nchini GSU Douglas Kanja ameapishwa kama naibu inspekta jenerali mpya wa polisi DIG. Askari wa kawaida shughuli iliongozwa na jaji mkuu Martha Koome. Kanja amemrithi Edward Njoroge Mbugua aliyestaafu mwezi jana. Kanja alikuwa miongoni mwa majina matatu yaliyopelekewa Rais William Ruto na tume ya huduma za polisi nchini kuteuliwa kuchukua nafasi hiyo, ambapo Rais Ruto alitangaza uteuzi wake Jumatano.
Sisi kama kikosi cha polisi tuko tu tayari kuhudumia nchi yetu tukufu ambaye ni nchi nzuri. DIG ambaye ni commander wa Kenya Police Service Sau ameapa atahudumia nchi yetu bila uoga na kuipenda. And that is the commitment I'm aware of every policeman or policewoman.
I therefore have every confidence that you will perform your duties in accordance with the law. You will also be fair, and that you will follow the Constitution and the cardinal values and principles of justice that are stipulated in the Constitution and also the Kenya Police Act. One of the mandates of the Kenya Police Service is to ensure the safety and security of our people and their properties.
Tukitoka maeneo hayo tunafululiza hadi katika kaunti ya Kisii ambapo walimu watatu kutoka shule ya upili ya Nyabisia kaunti ya Kisii wanaokisiwa kumdhulumu mwanafunzi wameanza mchakato wa kujibu mashtaka ya kusababisha majeraha kwa mwanafunzi huyo mmoja wa shule hiyo. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Elizabeth Atieno ni kwamba kaimu OCPD wa kituo cha Nyamache Justus Katana alikiri kuwa mwathiriwa aliwataja washtakiwa hao.
Alhamisi katika mahakama ya Ogembo kaunti ya Kisii, mmoja baada ya mwingine, walimu hawa watatu ambao wanakabiliwa na mashtaka ya kumuumiza mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Nyabisia walishuka kutoka gari hili la polisi. Na walipofika katika shoroba za mahakama, watatu hao Douglas Mabiria, Abel Manyange na Franklin Ongwae walikanusha mashtaka yanayowakabili na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 kila mmoja, pesa taslimu.
The accused will be admitted to bail, and I hereby admit them to a bail of 100,000 each with a surety similar amount.
Hapo awali wakili Ian Makotsi aliwasilisha ombi akitaka washukiwa hao kukatazwa dhamana, ila ombi hilo halikukubaliwa, na sasa hakimu Paul Biwott amewataka washukiwa kurudi mahakamani tarehe 27 mwezi huu kwa uamuzi wa kesi hiyo.
There are high chances also that the accused persons, if they are truly teachers, may be interdicted after this. That will pay a paper way where witness interference will not be a fear at all.
Haya yakijiri, kamishna wa ukanda wa Nyanza Flora Moroa hii leo aliandaa mkutano uliowaleta pamoja walimu wakuu kutoka kaunti ya Nyamira ili kujadili jinsi adhabu ya wanafunzi inapaswa kuwa. Hii ikiwa ni baada ya shule za Riang'ombe, Bitundugusi, Manga na Nyabisia kuripoti visa vya wanafunzi kuumizwa na walimu wanaodai kutoa adhabu chini ya siku 20 pekee.
We are trying to emphasize on alternative means of discipline, and particularly counseling, and also involving the parents of these children to make sure that instead of beating them up and inflicting a lot of pain on them, they are counseled, because that is what the laws of Kenya encourage us to do.
Mwathiriwa wa shule ya upili ya Nyabisia ambaye ni mwanafunzi wa miaka 19 alilazimika kufanyiwa upasuaji katika sehemu yake ya siri siku ya Jumatatu wiki hii baada ya walimu kumchapa kupita kiasi. Kulingana na mwathiriwa, alichapwa baada ya kupatikana katika harakati ya kuiba mtihani. Elizabeth Atieno, TV47.
Tukiachana taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Mazingira imeweka mikakati ya kukomboa misitu kwa kutumia vikundi mbalimbali katika jamii. Hatua hii inalenga kuruhusu muda wa upanzi na kutunza miche hadi itakapokomaa. Chichi Josephine anatuarifu mengi zaidi.
Utakuta ya kwamba hii miche.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa hazina ya Terra mjini Nakuru, mkuu wa kampeni ya kitaifa ya ukombozi wa misitu kwa kupanda miti Linda Kosgei amebainisha kuwa kwa kiasi kidogo cha shilingi 30,000 vikundi katika jamii vinaweza kuafikia upanzi wa miti katika sehemu ya ekari 10.
And the Terra Fund is a very important initiative in realizing this particular goal of moving Kenya's tree cover from 10% to 30%. This is because it is going to give an opportunity to stakeholders, including CBOs, MSMEs, and local communities to be able to tap into resources that is very important in terms of tree growing.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich aliyekuwa mmoja waliohudhuria hafla hiyo alihimiza vyama kutoka jamii zilizo karibu na misitu, shule na mashirika ya kijamii kuungana katika mpango huo ambao utahakikisha kuwa watu wanapata riziki ya maana huku wakilinda mazingira.
For the first time, we are getting people innovative solutions where we are looking at nature-based enterprises where we get money, at the same time we are actually scaling up and restoring the environment, degraded landscape.
Naibu Gavana wa Nakuru David Kones pia ametoa wito kwa wakazi kupanda miti katika maeneo yote yanayopatikana, akibainisha kuwa fedha hizo zitasaidia sana kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
We need to be also more particular about the urban areas where we can get a space, even a small space for planting one tree. Please let us do so.
Hata hivyo, inasikitisha kwamba tayari asilimia 65 ya ardhi ya kilimo barani Afrika ilikuwa imeharibiwa ili kuendeleza kilimo, akidokeza kuwa kuhamasishwa kwa vikundi kujihusisha katika kukomboa misitu ni hatua mwafaka.
We're here supporting the champions that have already been doing the hard, difficult work of restoring landscapes across the continent.
You all heard that 65% of our agricultural land is degraded. We need to do something about that, because if we don't do anything about that, our future generations will blame us.
Chichi Josephine, Runinga ya TV47.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, kwingineko ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amepokea shehena ya kwanza ya tani 5,000 ya mafuta ya petroli ya thamani ya shilingi bilioni 20. Hatua hii inajiri baada ya kuwekwa kwa mpango mpya wa kuagiza mafuta nchini kutoka mataifa ya kigeni haswa Uarabuni. Hii ni baada ya Wizara ya Kawi na Petroli kufutilia mbali kanuni zilizokuwepo awali za uagizaji wa mafuta nchini na kuzibuni upya, ambapo sasa bidhaa hiyo muhimu itanunuliwa na kusambazwa nchini na kampuni tatu zilizozawadiwa zabuni na UAE. Kampuni hizo ni Gulf Energy, Oryx Energies Limited na Galana Oil Limited.
Ladies and gentlemen, today we receive our maiden petroleum imports at a government-to-government arrangement. It is an important milestone for our country and our economy. The Petroleum Importation Regulations 2023 provides that the importation of super petrol, diesel, and Jet A1 into the country shall be undertaken either through the Open Tender System, OTS, or a government-to-government arrangement. The monthly imports of three petroleum products is approximately 740,000 metric tons, of which 60% is for local consumption, while 40% is for transit market. The petroleum imports are paid for in US dollars, which has of late strained the country's foreign exchange reserves. This has caused difficulty in US dollars liquidity, resulting into rapid depreciation of the Kenya shilling. The Kenya shilling USD exchange rate is a critical variable in determination of petroleum pump prices. Any Kenya shillings depreciation is directly transferred to the consumer, hence increased retail prices.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya wabunge kutoka eneo la magharibi wamelalamika kuingizwa kwa siasa katika sekta ya utumishi wa umma na kukashifu kufurushwa kwa Matilda Sakwa kama mkurugenzi wa huduma ya vijana kwa taifa. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi wanasema maafisa wa serikali wanabaguliwa kwa misingi ya kikabila na kisiasa. Kulingana na wabunge hao, maafisa wa serikali haswa kutoka eneo la magharibi wameendelea kubaguliwa tangu serikali ya Kenya Kwanza kuingia mamlakani, wakisisitiza kuwa ni sharti Sakwa arejeshwe ofisini kufuatia uteuzi wa Anne Ngetich hivi majuzi ambaye alichukua nafasi iliyomilikiwa na Sakwa.
We have decided to boldly speak out on this brazen and flagrant disregard to the rule of law. And on behalf of the Luhya nation and the people of the nation by large, we demand the following: The immediate reinstatement to office of the Director General, National Youth Service, Madam Matilda Pamela Sakwa.
And I choose to speak for the 41 tribes remaining after the two. Kenya Kwanza is setting a very dangerous precedence in this country. What we are seeing, every appointment, they remove other tribes, they put two. And even in the two, there is one and a half and a half. It is very dangerous.
Where is Honorable Mudavadi? Where is the Speaker Wetangula? And a long list of those who claim to be supporting this regime of Kenya Kwanza. So we